Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Vuai Alli Vuai, ametoa wito kwa wanachama wa chama hicho kutumia vikao vya chama kujadili masuala yatakayosaidia serikali kuleta maendeleo ya nchi. Vuai amesema hayo wakati akizungumza na wanachama wa CCM wa tawi la Fuoni Michenzani mjini Unguja. Taarifa ya Somu Mavura inasoma hapa studio.
Akizungumza baada ya uzinduzi wa jengo la tawi la CCM la Fuoni Michenzani, naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Vuai Alli Vuai ameeleza wanachama hao kuwa hakuna sehemu nyingine ya kujadili masuala ya maendeleo ya chama na taifa kwa ujumla isipokuwa katika mikutano ya chama.
Wanachama na jumuiya za chama tutumie vikao vya chama kuzungumzia mambo yetu ya maendeleo ndani ya chama chetu. Na kwa mujibu wa katiba hii, kikao cha tawi kinajadili mambo mengi, maendeleo ya chama, lakini pia na masuala ya ulinzi na usalama kwenye eneo lenu la tawi.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Kikwajuni Hamad Masauni amekagua miradi mbalimbali ikiwemo kisima cha maji cha Welonzo kinachotoa huduma kwa wananchi.
Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru washaanza kupata wenzetu, kesho kesho kutwa na sisi yatakuja kwetu.
Masauni amepita katika eneo la msitu wa Welonzo uliopo wilaya ya Magharibi A na kupokea taarifa vitendo vya uhalifu katika msitu huo.
Hapa panafanyika uhalifu wa kila aina, watu kuchukuliwa vispa zao, watu kupigwa mapanga na kuibiwa vitu vyao. Hapa pia vijana baada ya kumaliza uhalifu wao wanapata kupenya hapa na kwenda kumalizia ndani, ng'ombe huko wanachinja.
Kisha Masauni akamwagiza kwa mkuu wa upelelezi wilaya Magharibi A Suleiman Hamis Juma kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hilo.
Hitaji muongeze idadi ya askari kanzu wa kutosha, wale ndio watu ambao wanaweza kuweza kujua, kwa sababu lazima wahalifu wajulikane. Mnakuja mnakimbiza kimbiza watu huko, wanakimbia wanarudi tena siku ya pili, haisaidii. Lakini mkiwepo na watu ambao wanafanya uchunguzi, wana taarifa za kiintelijensia kujua hasa ni nani na nani.
Florence Mavindi, TBC.